Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
FELIX BATISTA, mtaalamu wa kupinga utekaji nyara ambaye na yeye mwenyewe alitekwa na hadi leo hajulikani alipo. Mwandishi na msimuliaji ni mimi Omar bin Zongo. Leo nimeona nikuletee sakata la kutekwa kwa aliyekuwa mkuu wa zamani wa jeshi la Amerika, ambaye CV yake katika masuala ya ulinzi na kupinga utekaji nyara imesheheni sifa lukuki zinazomfanya tumuone huyu mdau alikuwa yupo makini katika sekta hiyo. Aliwahi kuwa mtaalamu wa kupambana na utekaji nyara huko nchini Cuba na Marekani pia. Katika zama zake kabla ya kutekwa nyara, alishiriki mijadala si chini ya 100 ya utekaji nyara na kutolea maadhimio yake. Na hiyo ilikuwa ni kote Marekani pamoja na Mexico. Lakini pia huyu mtu alikuwa ni mshauri wa masuala ya ulinzi huko Houston nchini Marekani. Kama wasifu wake huo umekutosha, sasa twende kwenye sakata lake ambalo liliacha dunia mdomo wazi. Kwa vile lilitokea Mexico, acha na mimi nianzie huko. Hadi hivi leo taifa la Mexico linakabiliwa na wimbi la uhalifu wa jinai ambapo wote raia wa ndani na wageni wanaviziwa kutekwa nyara. Tukio lililobaki kwenye historia ni lile lililotokea huko Saltillo, Coahuila, wakati mtaalamu wa kuzuia utekaji nyara wa Marekani FELIX BATISTA alipotekwa na watu waliovaa vinyago usoni. Hii ilikuwa ni Desemba 10 mwaka 2008. Ilikuwa hivi: Batista akiwa zake ndani ya hoteli akapokea simu moja iliyokuwa ikimwarifu kuwa mtu mmoja aliyetekwa nyara ambaye alikuwa akimfuatilia ameachiwa. Simu hiyo ilimwagiza atoke nje, na yapo maelezo yanayosema kuwa alipotoka kweli alimuona huyo mtu, lakini yeye akalazimishwa na njemba nne kuingia kwenye gari fulani nyeupe aina ya Jeep. Batista akaingia na gari hilo likasepa. Na Desemba mwaka huu 2021, kama atakuwa hajapatikana, basi atatimiza miaka 13 akiwa hajulikani alipo. Kwa mujibu wa maelezo ya familia yake ni kwamba hakuna ambaye alijitokeza kuifuatilia kesi yake, na nje ya hoteli alipotekwa wala hakuna purukushani yoyote iliyojitokeza. Hali ilikuwa shwari kabisa. Mwamba alitekwa kiulaini. Lakini nini kilimpeleka Mexico? Jibu ni Batista alikuwapo nchini humo kuendesha semina kama mfanyakazi wa kukodiwa wa kampuni ya usalama yenye makao huko Texas, ASI Global LLC. Uzoefu wake katika nchi za Marekani ya Latini katika kupambana na uhalifu wa aina hii ulikuwa unawindwa na vikundi ambavyo vina nia ya kuukwepa uhalifu huo wa jinai. Hata hivyo, unapata hisia gani pale ambapo unayemtegemea akupe mbinu usitekwe na yeye anatekwa? Sintofahamu kubwa ilijiri Mexico juu ya kutekwa kwake, na ikadhihirika wazi kuwa kila mmoja yupo hatarini kutekwa. Kufuatia sakata la kutekwa kwa Batista, kuna maswali mengi magumu yamejitokeza. Kwanza ni je, kama Batista ni mtaalamu wa kuzuia kutekwa, ilikuwaje na yeye atekwe? Tena kiulaini kabisa kama kumsukuma mlevi. Swali la pili, Batista alikuwa mfanyakazi wa kampuni ya usalama yenye makao yake huko Texas, ASI Global. Inaelezwa kwamba alikuwa huko Saltillo kwa shughuli za kibinafsi. Je, alikuwa akimfanyia nani kazi huko? Na tatu, je, kampuni ya ASI Global si moja ya kampuni za Marekani zinazopokea fedha kwa ajili ya mpango wa Merida? Na hili linatuambia nini sisi wachambuzi wa mambo juu ya utendaji kazi wa wataalamu wake wa ukufunzi? Takwimu nchini Mexico zinaonyesha kuwa utekaji unatokea kwa takriban mara mbili kwa siku, na hasa katika majimbo ya mpakani kaskazini mwa nchi hiyo.
Mexico ina wastani wa juu zaidi wa utekaji ikilinganishwa na nchi yoyote ile duniani. Matukio haya huathiri marafiki na familia za waliotekwa kama alivyoathirika blogger Tony Scotti ambaye ni rafiki wa Batista. Kwa mujibu wa Tony, anasema anamfahamu Felix ni mtu anayeweza sana, ana uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika shughuli ya kuokoa waliotekwa. Pia amemweleza kuwa ni mtu anayejulikana ambaye mara nyingi hunukuliwa kwenye magazeti na hata katika majarida ya usalama. Inawezekana kabisa uwezo wake mkubwa, maarifa na ujuzi wa kujilinda na kutekwa ndio chanzo kilichofanya yeye atekwe. Kwa mujibu wa magazeti mbalimbali yaliyoandika kisa cha kutekwa kwa Felix, wapo wanaokiri kwamba jamaa huyo kuna uwezekano mkubwa aliwekewa mtego tena na mtu anayefahamiana naye na kumwamini sana. Kusema kweli, kuna nchi zina watu wamepinda sana. Nadhani Mexico ni moja ya nchi hizo. Yaani katika kuonesha wanatetea nafasi yao ya kuwa nchi inayoongoza kwa utekaji, wakaamua kumteka mwanajeshi na mtaalamu anayefundisha mbinu za kuzuia utekaji. Mara ya kwanza iliponifikia taarifa hii nilicheka. Nadhani jambo la kwanza kufanya inapokufikia taarifa hii ni kucheka. Na jambo la pili linaloweza kukujia ni woga. Sasa kama mtaalamu wa kijeshi mstaafu mwenye uzoefu wa miaka 24 katika nyanja ya usalama anaweza kutekwa tena kiurahisi, haya wewe mwenzangu na mimi mwananchi wa kawaida msakatonge, una lipi la kusema? Acha kwanza nikagonge zangu wanzuki nitulize stresi, maana niko obvious kabisa mjukuu wangu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.